Tunataka Sifuna akuwe party leader wa ODM, akuwe party leader wa ODM, akuwe party leader wa ODM. Sisi hatutaki mambo mingi na hatutaki vita kwa Sifuna. Tumechoka na mambo ya kusema Oburu Odinga. Oburu Odinga ni mzee sana. Huyu ni mzee.
Zeeka, huyo ni ashazeeka.
Huyu ni mzee sana. Sisi kama kutoka Tachmo aenda
Aende akae chini.
Sifuna anapingwa na mabroka wa ODM. Na hao tunawajua kutoka kitambo, hao ndio watu wameharibu ODM.
Sisi kama bunge la Tachmo Showground 01, sisi zile mabunge zingine zote naona wanapiga Mheshimiwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, Raila mwenyewe marehemu baba ndiye aliamua kupoint Edwin Sifuna asimame kwa hiyo kiti na kuwa secretary general wa ODM. Hatutaki apingwe na hatutaki atoke because yeye ndiye ako na siri mingi pale. Sasa mkimpinga akiwa na siri mingi pale, una expect mtatoboa aje? Sisi kama wananchi wa Touch Mall ama vijana wa Touch Mall ama bunge la Touch Mall Showground 01 tumekemea hao vijana wenzetu wanapiga Edwin Sifuna. Tumekataa kukataa na tumekataa. Hiyo pepo ishindwe. Hiyo pepo ishindwe. Hiyo pepo ishindwe. Sisi kama Touch Mall tumesema tunasimama na Edwin Sifuna mpaka mwisho. Edwin Sifuna ameonekana akiwa opposition. Mbona hawataki aingie opposition ama asukume agenda ya baba? Baba waachie Edwin Sifuna asukume agenda ya baba kama mwanachama wa ODM. Wale watu wanapinga tunawakemea washindwe, kama kutoka Touch Mall Showground 01 bunge la mwananchi. Si ndio wananchi?
Ndio.
Ndio wananchi.
Ndio.
Tumeamua Edwin Sifuna ndio kinara wa ODM venye baba alimuappoint na akamaliza. Mimi kama president wa huko niko na Edwin Sifuna one on one, bega kwa bega. Hapa hatuna shida yoyote na Edwin Sifuna, sisi tumemkaribisha Edwin Sifuna, karibu hapa Touch Mall, bunge la mwananchi Showground, tuongee na sisi tukujue na sisi tukupatie support yetu na kupatia, tuna shida nayo. So, sisi kama vijana wa bunge la mwananchi la Touch Mall Showground 01 tumesema hivi, sisi tunataka Sifuna, tunataka Sifuna, tunataka Sifuna, tunataka Sifuna akuwe party leader wa ODM, akuwe party leader wa ODM, akuwe party leader wa ODM. Sisi hatutaki mambo mingi na hatutaki vita kwa Sifuna. Tumechoka na mambo ya kusema Oburu Odinga. Oburu Odinga ni mzee sana. Huyu ni mzee.
Zeeka, huyo ni ashazeeka.
Huyu ni mzee sana. Sisi kama kutoka Touch Mall aenda sana.
Aende akae chini.
Huyu ni mzee.
Zeeka, huyo ni ashazeeka.
Huyu ni mzee sana. Sisi kama kutoka Touch Mall aenda akae chini, angalie wajukuu, alishe watoto.
Aende akae chini.
Sifuna ni kijana, asimame na chama ya baba.
Nataka vijana.
Sisi tunataka vijana kama Touch Mall Showground, bunge la mwananchi, sauti ya president kutoka Touch Mall, Honorable Julius Mzaisi Kebaso. Tunataka Sifuna. Tunataka nani? Sifuna.
Sifuna.
Tunataka nani? Sifuna.
Oburu ashazeeka.
Oburu ashazeeka.
Hiyo mambo yake, mambo ya Oburu hatutaki tena. Tunaongea mambo ya Sifuna, hatutaki mambo ya uzee hapa. Tunaongelelea kitu ya vijana, hatutaki mambo na vitu tunataka kurudisha nyuma, tunataka vitu mpya mpya. Hatutaki vitu zimezeeka zeeka ati turudishe ati mambo tulikuwa tunafanya. Tunataka mambo ya saa hii.
So kwa hivyo mnataka Edwin Sifuna kuwe party leader ODM.
Tunataka yes, akuwe party leader.
Leader wa ODM. Don't need about Oburu.
Oburu ni mzee.
Oburu akae hapo awapee mawaida. Hatutaki mambo ati yeye anasimama hapo mara analetewa kiti akae. Hapana. Hiyo mambo ya kusimama hata yeye ukimwangalia ashazeeka.
Kwa kiti analala.
Edwin Sifuna anapingwa na wananchi, anapingwa na other members kama kina Junet wanapinga Edwin
Mabroka. Mabroka.
Sasa watu
Sifuna, ndugu yangu.
Mabroka.
wanamboga.
Sifuna anapingwa na mabroka wa ODM. Na hao tunawajua kutoka kitambo, hao ndio watu wameharibu ODM wenye walikuwa wanalalia kwa baba. Saa hii nataka kuwaambia, mimi kama kijana mdogo, tunataka kuwaambia hivi, wale mabroka wenye mlikuwa wa ODM, wenye mlikuwa mnalalia mkono ya baba, akiinua mkono tunasema yes, lakini saa hii wacha niwaambie nyinyi mabroka, saa hii ukiguza Sifuna umeguza wananchi.
Yes. Umegusa sisi.
Hujaguza Sifuna.
Umegusa bunge la wananchi.
So hiyo ndio kitu nataka kuwaambia. Siasa ya Nairobi saa hii tukirudi tuseme siasa ya Nairobi. Wacha saa hii tuwaambie vijana tunawapanga. Wazee wakati wenu umeisha.
Umeisha.
Umeisha. Saa hii Nairobi governor tumemalizana nayo ni Babu Owino. Tukuje kwa senator tumemalizana nayo, hiyo tunajua ni Sifuna. Hiyo story tumemaliza. Hiyo ingine tutapanga hapo mbele, hiyo maneno ya president hiyo tutapanga, hiyo tunaangalia. Lakini hiyo nayo tunajua, lakini ni ile Hatujaamua.
Tunangoja ngoja.
Tunajua mwenye hatakuwa.
Tunajua.
Tunajua mwenye hatakuwa rais, lakini hatujajua hata mwenye tunaweka. Hiyo ndio hatujaamua. So hiyo ndio kitu mimi nawaambia vijana, saa hii tusimame imara. Na wale vijana wenzangu wote wenye hawajachukua kura, tuchukue kura. Hiyo ndio silaha pekee yake tunaweza kuwa nayo kama sisi. Hapa bunge la mwananchi Tajmo 01 tumeanza bunge letu na tunaitisha wote, watu wote, chama yote, nyinyi mkuje, muungano ile ya serikali mkuje, hii ya opposition mkuje, wote tuungane hapa, tulete mawaidha yoyote, tuunde siasa mzuri. Hapa hatutaki siasa ya porojo hapa.
Tutaki.
Siasa ya porojo hatutaki.
Tutaki.
Na mabroka kitu na insist mabroka wa ODM, wakati wenu umeisha. Hiyo nao nawaambia kina Junet Mohamed, nyinyi naona mwingine hapa anataka kuuza chama anaitwa Wanga, huyu Wanga.
Naitwa Gladys Wanga.
Huyu Wanga.
Ndio maana mpaka aenda angalia watoto.
Huyu
Wanga aende apike jikoni.
Anda apike jikoni huko.
Hiyo maneno mimi hata ndio inaniuma sana. Ati mnataka kuuza chama kubwa kama ODM. Mnataka kuuzia broka mwingine hapa mwenzenu hapa Kasongo Kasongo hapa mkora mkora mwenye anawadanganya.
Anaitwa Kasongo Kasongo. Kasongo.
Juzi amewadanganya na mambo na Singapore. Singapore mtangoja sana. Hiyo ndio kitu mimi nataka kuongelea. Nimeongea kama kijana mdogo kutoka hapa Bunge la Mwananchi Tajmo 001.
So una pia kusema labda ndugu yangu.
Labda nichangie tu kwa ile swala ya mwenzangu anaongea juu ya siasa yetu. Sisi wananchi tumeongelewa, tumetahiriwa sana. Hao wanasiasa wanatuchukuanga kama sisi ndio sijui ni ngazi ya kuvuka mto ama nini. Sasa hii tukai na sisi already tumeinuka. Hiyo siasa ya kitambo hao wanasiasa wasahau. Sasa hii watu tumechangamka na tunaona watu wenye wako mbele wanaweza saidia wananchi.
Kabisa. Kabisa.
Tuko na watu wako na wananchi.
Wengi sana.
Wana shida zenye ziko hapo. Kwa mfano hapa Attachment tulikuwa na makampuni hapa. Hao mabroka walikuja wakafanya investors wametoroka. Mimi ni mtu wa matatu. Mimi wale watu nilikuwa na pepa wa kampuni wa wako sasa hiyo hawako.
Kweli. Kweli.
Sasa Kasongo ataniambia nini? Ndio hii moti kwa hapa kuna watu. Watu walitoroka juu ushuru mingi mingi na kujenga manyumba. Kwani wewe utajengewa nyumba kwenu huna nyumba? Mimi nimetoka Western.
Iko.
Mimi nimetoka Western. Nimekuja kutafuta maneno ya vile nitaenda nijijenge. Mimi nimefika Nairobi, wewe unaniambia ati nijengewe nyumba. Kwani ulienda kwangu ukaona hakuna nyumba? Hapa tusemezane tu kweli. Kwanza watu hao watu wanatupepa akili. Hii nyumba wanajenga, lakini baadaye wanakawana sio vile waliweka pesa. Vile walichonjea wengine wakaweka pesa. Sasa hii nyumba si watu wanakufa njaa. Watu wanakufa njaa Mandera. Wanaloto kwao wanaipa ng'ombe. Watu wanalia usiku na mchana. Wewe unakuja kujengea mtu mwenye ako kibarua Nairobi nyumba, akae aendelee kukaa mzuri na watu wanakufa.
So kwa hivyo ndugu yangu, ndio hivyo ndugu yangu, namaanisha hii mambo ina nyumba yafaa wangepeleka watu wenye wako Mandera, wenye si mtu wa Nairobi.
Wa mtu anakaa kwa nyumba kama kaleka nyumba ka ndege.
Manyatta, Manyatta, Manyatta.
Ndege, mtu anakaa mahali kama hapo.
Unamaanisha watu wenye wanaishi kwa Manyatta ndio wafaa jengewe nyumba?
Si ndio?
Si mtu wa Nairobi.
Si mtu Nairobi. Sasa wewe, mimi zamani nikiwa shule, mwalimu akinifunza kule Western mashinani huko chini, walikuwa wananifunza nijue hata nijue kuandika kajira.
Western kaunti gani ndugu yangu?
Nitafika Nairobi nijue kusoma signboard. Nimefika Nairobi najua kusoma na signboard. Najua kutafuta pesa na zaweka kwa mfuko nikirudi naye Western. Unaniambia kujenga nyumba. My friend, kwani wewe unanichukua aje?